Hapa basi nipatie mwa 1000 hapa.
You
Special just money.
The money.
Yeah.
The money is bank.
Iwe falanga chile mbenki mzee. Eh?
The money is bank. Here I'm not the money, but the money is Tuesday, Monday, and welcome. No man, no cry.
Mango lwainga lusuku lwa.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ni Tommy kwenye mic sasa hivi, Tommy Official pamoja na JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Tuko mitaa yetu ya kila siku, tumekutana na moja kati ya mastaa hapa nyumbani kwetu wa comedian. Kwa majina atajitambulisha peke yake.
Ya, mimi kwa majina naitwa Kaluta Zezeta King aka Mfalme wa Comedy for this world. Jina halisi ama real name naitwa Moise Sartiel Balebanga. Ya, mimi ni comedian.
Okay? Kwa familia, labda una familia, watoto wangapi sasa hivi, mke nini?
Ya, of course mimi nina mke mmoja na watoto wawili. Na God akibless hivi karibuni naweza nikapata mtoto mwingine.
Mtoto mwingine?
Yeah, of course.
Kumaanisha kwamba mjamzito mke wako.
Ndio hiyo.
Kwa vipi, labda ulikuja kuwapata baada ya kazi kuanza au labda kazi kabla ya kazi kuanza nini?
Mi kazi nilianza long time, lakini baada ya hapo nikafanikiwa kupata mke na watoto pia. Yaani kuja kuwapata baada ya kazi.
Baada ya kazi.
Ya.
Kwa muda gani sasa hivi unafanya kazi?
Na miaka mingi ndugu yangu, nikianza kuihesabu mbona hata mchanga wa bahari unakuwa mdogo.
Kweli.
Na miaka mingi sana kwenye hii job.
Kwa makadirio labda kama miaka mingapi?
Naweza kuwa hata na 25 hivi kama sikosei.
25.
Yeah.
Yaani ulianza lini na una miaka mingapi? Kwa maana ukisema kwa 25 kwa ninavyokuona yani inakuwa kama haidepend na unavyosema.
Nianza kitambo ndugu yangu. Kwa kuniangalia kwanza kwa haraka haraka unaona mimi nina miaka mingapi?
Kwa haraka haraka hapa nikikucheki sijaenda sana, nafikiri 25 hivi.
Kwa hiyo mimi nakula 30 sasa hivi.
30 sasa hivi.
Walai nakula.
Ah, mwanangu juu sana mbona.
Kwa hiyo miaka 25 kwenye 30, yani nimeanza kama na miaka 5 hivi kuanza kuchekesha.
Yeah. Wana miaka 5 hivi.
Yeah.
Kazi ulianzia wapi? Hapa hapa nyumbani kwetu au?
Nimeanza hapa hapa Tanzania, lakini baada ya siku nikawa nimevuka nikaenda DRC ambako ndo chimbuko la wazazi wangu.
Ndio.
Baada ya hapo nikarudi tena Tanzania kwa sababu hapa ndo kitovu changu kilipoangukia.
Oh, kweli. Okay, kwa kazi zako unazozifanya sasa hivi unaamini kwamba kuna mafanikio yanakuja makubwa zaidi ya yale uliyopata kabla?
Of course mimi najipa moyo kwamba mafanikio yapo, na unajua kila kitu ukitaka kukifanya lazima umtangulize Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe ndo anajua kwamba ameandaa nini kwa sababu yangu huko mbele. Kwa hiyo mimi lazima nijipange na nipambane sana, ni focus sana kwenye kazi kwa kutarajia mafanikio ambayo Mungu kayaandaa. Of course mimi najua kwamba mafanikio yapo.
Unajua?
Ya, kwanza nishaanza kuyala tayari.
Tayari sasa hivi.
Kitambo sana.
Oh, basi sawa, kama ni hivyo tuseme kidogo kwa upande wa kazi, changamoto mnaweza kuwa mnakutana nazo nini, labda kwa budget ya kufanya kazi nini nini kama hivyo.
Kwa changamoto ndugu yangu hizo ndo usiseme kwa sababu zipo nyingi sana. Kwa sababu ukiwa kama msanii lazima uwe na changamoto.
Kama zipi kwa mfano yani tu?
Yaani nikisema nizitaje ni nyingi.
Ni nyingi.
Ila sasa hizo changamoto na sisi tunazipenda kwa sababu gani? Zinatupatia moyo wa kufocus zaidi, kwa sababu pindi unapopata changamoto unapata nani funzo fulani ambalo litakufanya upige hatua moja mbele.
Ndio.
Lakini katika haraka haraka changamoto ni kwanza unaingia location ikiwa, kwa sababu mimi hapa ni director, mimi hapa ni mtunzi, mimi hapa tena ni mwigizaji. Kwa hiyo unakuwa na changamoto nyingi
Yaani kwa vitu vitatu unavimanage peke yako.
kabisa kabisa naweza. Kwa sababu gani? Unakuta unaingia na watu takriban watu 7, 8, 9 kupandisha. Kwa wale kila mtu anatoka nyumbani ana tabia yake. Kusema uamudu wale watu inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto kwanza moja hiyo. Alafu changamoto ya pili, unakuta kuna movie ambayo inaomba season.
Ndio.
Unafanya season ya kwanza, ya pili, unakuta ya tatu msanii anaanza kuzingua. Vitu kama hivyo. Yaani changamoto ni nyingi kwa kiasi kwamba siwezi kuzitaja. Yeah.
Okay, zinakuwa kibao. Kwa vipi, labda ni mobo nzima au umejikusanya tu mtaani kufanya kazi kama hizo?
Unaweza ukarudia kwanza swali?
Mobo mnaoifanya yani ni mobo nzima nini, kama vile kamati tuseme watu kadhaa nini, au mmejikusanya tu mtaani kwenu kufanya kazi kama hiyo? Kama ulivyosema umeanza toka utotoni nini?
Mimi sijawa na genge, ila niliwahi kuwa na genge, lakini sasa hivi sijawa na genge.
Hujaona genge?
Niliwahi kufanya kazi kwenye Kizazi Kipya Group ambayo imeundwa na watu wawili, ikiwa ni mimi pamoja na best wangu Jackson wa Kizazi Kipya.
Yeah. Ndio.
Kwa baada ya hapo nikaona kukaa kwenye kundi kidogo kuna changamoto zake. Ikabidi nijitafute mimi kama mimi, tukawa tumeachana na mshikaji, mshikaji naye akajitafuta yeye kama yeye.
Kwa sasa hivi utunzi unakuwa ni wewe kumanage kila kitu, yani inakuwa ni wewe peke yako.
Management ipo yenyewe ambayo inanisupport, lakini utunzi ni mimi. Nikiwa nataka nishirikiane na wasanii, kuna kiongozi wangu ambaye ni CEO wangu, Prof G, anaweza akafuatilia hilo swala, tukawa tunashirikiana kwa hilo, lakini utunzi, uongozaji ni mimi kila kitu na uandishi.
Ndio. Oye. Oye, kwa makadirio ya sasa hivi ushatoa.
Movie kibao, yani hata mwenyewe sijui hata idadi.
Unajua hata idadi.
Sijui hata idadi yani. Ila mimi ukinishtua kwenye movie fulani nakwambia ni movie fulani hapo. Ila idadi za movie mimi sijui tena.
Kweli. Kwa kazi ambazo kufanya kabla mpaka kusema kwamba kwa wewe kabisa unasema hii hapa ilienda kuliko zingine.
Ni kazi ipi kwa?
Kazi zipo nyingi. Kuna kama Ekondo, hiyo ilikuwa ni story yangu pia.
Ndio.
Kuna Facebook story yangu pia. Kuna Majanga story yangu pia. Kuna Majaribu story yangu pia. Kuna Kitabu cha Siri story yangu pia. Yaani ni story ni nyingi. Kwa hiyo zote zinafanya vizuri kulingana na muda.
Okay.
Lakini story ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo hata mimi mwenyewe nilikubali nikaitolea saluti, ni Facebook.
Ndio. Facebook ilienda sana.
Yeah. Ilienda viral sana.
Okay. Kwa kazi ambazo umetoa sasa hivi, umetoa kazi ya Aventurier pamoja na okay, na Valeri Mwizi.
Na Volere.
Kazi ipi ambayo unaona labda kwa mafanikio inaweza ikaenda juu zaidi ya nyingine?
Hii Aventurier ni kazi ambayo nimeifanya kwa ubora zaidi. Afu nilikuwa nimetulia sehemu ambayo sikuwa na bugza yoyote kipindi naitunga. Kwa hiyo ni kidogo naiona ambayo inaenda vizuri, tofauti na kazi zingine ambazo nimezifanya very soon.
Ni wengi walitamani iendelee lakini ulikata, yani kwenye comments watu wanasema ni walitamani iendelee.
Ya, mi hata niwatoe hofu ambao wanatamani iendelee kwa sababu hiyo movie inaendelea. Sema tu kuna mistake kidogo zimetokea, lakini tumeshazitengeneza na hivi karibuni mambo yatakuwa vizuri na sehemu ya 5 ya Aventurier wataipata.
Ndio itakuwa ya mwisho, bado tunaendelea, safari ni ndefu.
Tunaporomoka ndugu yangu.
Tunaporomoka.
Safari bado ndefu sana.
Okay, kuhusu na hiyo hapo uliosema ya pili ya Valeri, unasemaje pia kuhusu nayo?
Volere. Volere nayo pia ile pale tuligonga mwamba hiyo hapo, yani part 2 ndo mwisho.
Ndio mwisho.
Sasa hivi tulifanya tu hivyo kuiposti kwa sababu haikutarajiwa kupostiwa, lakini kutokana na zile mistake ikabidi ichukuliwe postiwa kwa sababu YouTube si istulie, hata mashabiki wasijisikie vibaya.
Kweli?
Yeah.
Okay, kwa sasa hivi unaposema labda tusubiri kwa hiyo movie inayotoka kwa sehemu ya 5, kwa muda gani labda tusubiri mashabiki ambao wanatamani kusikia kauli yako?
Amna, mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu wiki kesho tu kazi itakuwa ipo hewani. Wiki kesho tutakuwa tumeingia location, nitaenda kushuti. Hivyo nilivyokuwa nasubiri ni vifaa kutoka majuu huko. Kwa hiyo vifaa tayari vishaanza safari. Najua vinaweza vikafika hapa siku ya 4 kama sikosei. Kwa hiyo ikifika hapa itakuwa kama ni hiyo Ijumaa tunaweza tukaingia.
Okay, lakini pia kwa ulivyosema kwamba uandishi, changamoto gani unakuwa unakutana nazo na kutafuta mtu sahihi wa kumanage sehemu kwa uandishi wako ulioandika, kusema kwamba fulani nikimchukua akifanya hii kazi itaenda vizuri?
Kwanza pindi tunapokuwa tunaandika tayari tunakuwa tunapata hisia ya msanii ambaye anaweza akaperform ile scene. Na kama hayupo huyo msanii ama tumempata afa akaleta miskrubu, tunakuwa tuna msanii ambaye ni wa kurecover ile sehemu. Kwa hiyo changamoto katika uandishi ni kumpata kwanza mtu sahihi ambaye anaweza aka-act katika scene ambayo wewe kidogo ulitumia akili kuiunda.
Kuiunda.
Yeah.
Okay, tuseme kama kwenye ile movie ya Aventurier iliyotoka hapa, kwenye kipande kimoja kuna lafuzi ulitumia Kiingereza, yani lafuzi fulani, afu yani kila mtu anakuwa anatamani mpaka sasa hivi imekuwa ni gumzo mitandaoni, watu wengi wanakuwa wanatuma vipande vile clip clip zile, unasemaje kuhusu ile?
Ile lafuzi pale, ile kauli niliyoitoa pale ilikuwa ni kauli kweli niliitoa, na ni kauli ambayo kila mtu akiangalia anakuwa anavutiwa na ile kauli. Kuna ziko kama tatu hivi kama nne.
Ya, ziko nyingi.
Lakini moja ambayo kidogo inaenda kidogo na uharaka sana ni ile zemingyo na ile mwashikale, vitu kama hivyo.
Ya.
Yaani watu wanapenda hizo kwa sababu mimi ni mtu wa vionjo kila siku. Kwa hiyo hata nikitoa kitu kingine wata appreciate.
Kwa mkalimani hakupata tabu labda kuelewa ulichokuwa unaongea au tayari mkosha pangiana kila kitu?
Yule translator ni kwanza niseme ni mtu anayejiongeza sana. Alafu isitoshe ni mtu ambaye tulikuwa nimeshampa zile briefing za mwanzo zile.
Okay.
Nikamwambia pale utakapoona kwamba pana kuchanganya, kwa sababu Kiingereza nilichokuwa naongea ni Kiingereza ambacho kiko normal sana. Yaani hata mtu akisikia anajua alitaka kumaanisha hivi.
Yani ni hatari.
Kwa hiyo haimpi shida sana translator kuweza kutoa yale maneno yangu, yani kuyaweka wazi katika lugha ya Kiswahili. Yeah.
Oh, kama hivyo yani.
Haikumpa changamoto kwa kweli.
Haikumpa changamoto. Kwa unavyohisi wewe au kwa jinsi mlivyopangilia?
Yaani mimi ndo ninavyohisi na ndo gisi ilivyokuwa, kwa sababu ingempa changamoto angeniambia hapo ulitaka kunichanganya. Lakini hakuniambia lolote.
Oje, kwa vipi kuhusu sanaa hapa kwa sasa hivi, kwa maana tukisema kwa soko kweli imeegemea upande wako. Unawaambia nini wengine?
Mimi kiukweli waga sinaga time ya kuweza kumponda mtu.
Okay.
Ama sijui nipande kwenye media kwa sababu ya kumtukana mtu.
Ndio.
Hapana. Kitu ambacho mwaga na kiheshimu ni kitu kimoja. Mtu akikaa chini kuunda movie yake ama comedy yake, huyo ni mtu kwanza wa kumpa support. Na kuna baadhi ya wasanii ambao ni macomedian kama mimi wanatumia muda wao mwingi sana kutaka kupata zile gunzo, zile kiki ambazo mnaziita, au sijui nikimtukana Kaluta naweza nikapata nafasi, sijui nikimtukana, kwa sababu kusudi upate nafasi kwa Kaluta mpaka nipate ule muda wa kukujibu.
Ndio.
Sasa mimi muda wa kukujibu sina.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba sisi wasanii ambao ni macomedian inatakiwa tufocus sana kujenga ukaribu, kushauriana, kwa sababu kupitia ushauri wangu labda unaweza kukufanyia mafanikio labda, ama ushauri wako kazidi kunipushi zaidi.
Yeah.
Kwa tusitumie muda mwingi sana kuanza kuzozana sisi kwa sisi, wala kugombana wala kutupiana vijijembe hivyo.
Ndio.
Hapana, huo sio muda wa kazi. Muda wa kazi ni kutunga. Kama ni bifu tuzifanye mtandaoni, tupambane huko huko mtandaoni.
Kazi kwa kazi.
Toa kazi nitoe kazi, afu tuangalie nani anaondoka.
Okay, unahisi kwa stage uliofikia wewe nani anaweza kaa? Tuseme labda kwa kulinganishwa nini? Nani ambaye anaweza kulinganisha wewe na mtu fulani labda kwa kazi unazozifanya sasa hivi?
Kwa kunikompea mimi niache tu watazamaji ndio waangalie, kwa sababu kunikompea mimi na mtu mwingine mimi sijui, kwa sababu naweza nikasema kwamba mimi hakuna wa kunikompea, lakini watazamaji wanakuwa na ushawishi mkubwa kwa mahosti kama nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijui nijibuje hapo, lakini niwaachie watazamaji wajibu hilo swali, kwa sababu mapigo yangu mimi waga siegamii kwenye engo moja, waga nabadilika kama kinyonga vile.
Ya, unaonekana.
Kama kinyonga, mara unaweza kanikuta nimecheza kama mzee, mara ukanikuta niko kama kijana. Kuna wengine wanahisi kwamba mimi ni mlemavu kabisa, lakini ukiniangalia nipo vizuri.
Ndio. Yaani mwenyewe changamoto mwanangu mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo sasa mapigo yangu kidogo ni ya moto. Kwa hiyo sasa nikisema nijibu hapo nitakuwa kama najiproud. Tuachie watazamaji watajibu niangalia.
Sio watazamaji. Okay, lakini pia kusema kwa nafasi ulionayo kwa sasa hivi kuhusiana na kazi unazozifanya, unahisi ikija kutokea ni nani unaweza ukatamani kufanya naye kazi hapo mbele?
Kwa hapa kambini wapo wengi, kwa sababu siwezi kuwaponza wasanii wenzangu.
Ndio.
Lakini pia mimi masafa yangu ni masafa marefu. Mimi macho yangu ni kama eagle. Sasa hivi naangalia mbali zaidi ya hapa. Kwa sababu sije nikasema kambini hakuna msanii kama alivyosema ndugu yangu Belami Mka.
Yeah.
Alisema kambini hakuna wasanii, lakini mwisho wa siku akaja kufanya na Jackie. Kwa hiyo hapo alimchukua sijui Marekani huyo Jackie, sijui anaishi Marekani sijui.
Kama hiyo.
Lakini mimi hapa nashukuru wasanii ni wengi. Wapo ambao nishafanya nao kazi, wakina Gatuso Anyanga, wakina Ichiba, wakina nani, wapo wengi sana. Lakini mimi sasa hivi naangalia mbele. Sasa hivi nina mpango ambao ni project ipo mezani, mpaka management yenyewe imesema nisubiri kidogo tuweke mambo sawa ili niweze kuchomoka.
Ndio.
Nataka kwenda kufanya kazi na ndugu zetu ambao wametutangulia kidogo kimajina, yani niseme hivyo.
Utangulia.
Wakina Tin White ndio mtu ambaye kwanza namlenga, kitoto cha 2000 yule bibi, ni watu ambao tuko nao kwenye orodha ya kazi.
Okay. Ya, tunamuelewa.
Kwa Mungu atusaidie, God bless, tufike malengo, tufanye nao kazi na tutambulishe kazi zetu na mafans wazidi kuenjoy.
Okay, nimesikia majina ya watu wazito hapo kwa sanaa hapa Tanzania, so kambini tu Tanzania nzima tumeweza kusikia majina ya watu kama waliosema hapo. Lakini pia kwa hapa nyumbani kwetu naamini ni nani kuachana na wewe kwanza ambaye anaweza kapeleka sanaa ya comedian mbele?
Kiukweli vipaji ni vingi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye TikTok kuna mdogo wangu anafanya vizuri, Gatuso Anyanga anafanya vizuri.
Ndio. Yeah.
Sasa hivi amefocus sana, kwa hiyo na yeye pia ni comedian ambaye kidogo anaweza akasogea katika hizi engo na akawa vizuri zaidi. Ila tu kuna vitu ambavyo vinawaga vinamkosti, sitaki nivitaje.
Ni kwa nini sasa?
Sitaki nivitaje kwa sababu hivyo ni vitu vya private, naweza nikamwambia yeye mwenyewe tukikutana naye face to face, nitamwambia ndugu yangu badilisha hiki, badilisha hiki, mambo yako yataenda vizuri.
Wengi wanakuwa na kushukuru wewe pamoja na Gatuso Anyanga kwa maana sanaa ya comedian kwa kitambo kama miaka 5 nyuma kidogo ilikuwa iko chini sana, ila kwa sasa hivi kidogo inakuwa inaenda viral, watu wanakuwa wanaifuatilia. Sijui walichokosea nini watu waliopita kabla yenu kufanya comedian.
Unajua ustaa pia unaponza. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akafanya clip moja, clip mbili, akipokelewa na watu watatu wanne, anajisahau, anaanza kujiona kwamba ni star, mara wanawake huku sijui nini, pombe hizo, mibangi hiyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vinamfanya mtu unatoka kwenye way ambayo ulikuwa nayo unahama.
Ndio.
Umeona vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, wako wanafanya sanaa ambao hawajui kwanza mwanzo wa kuweza kuipanua sanaa yao ianzie wapi. Kwa sababu mimi nafanya kazi ambayo kwanza ni mteke mtoto mdogo.
Ndio.
Alafu cha pili namteka mwanamke. Kwa hiyo nikiteka hizi kategori mbili za watu, kidogo kazi yangu itatambulishwa.
Mwanamke
Kwa sababu mtoto akifika nyumbani akianza kutaja vile vitu vyangu, lazima utapenda wewe ujue ni vitu gani mtoto anavitaja.
lazima.
Umeona? Hata mwanamke pia akiwa bombani, akiwa sijui ziwani, akiwa wapi, unakuta ana repeat yale maneno kidogo yanawapatia emotion watu wengine kutaka kuangalia kazi yangu. Kwa hiyo hizo ni engo mbili ambazo mimi huwaga nafanyaga kazi kuwateka hao watu ili niende nao sawa sawa.
Okay, ni kama ushauri unaweza kuwashauri vipi labda kwa kazi watakazokuwa wanazifanya kulingana na ulivyosema hapo kwamba kazi zao zinavyoenda, unaweza kuwashauri vipi labda?
Kiukweli mimi ushauri wangu naweza nikautoa, lakini kuna lugha ambayo inasema kwamba unaitaka kumshauri Atangulie kuwa na akili. Yaani kwanza mtu unataka kumshauri awe kwanza na akili.
Ndio.
Wabembe ndo walisema hivyo, kwa sababu sijui kisi gani ya kurudia kwenye methali ya Kibembe kama hiyo. Lakini walisema mtu ambaye utamshauri awe kwanza ana akili. Kwa hiyo siwezi nikatumia hii mic kuwafikishia ushauri wangu, ila pia endapo watahitaji ushauri wangu wenyewe namba zangu nitaziacha hapa, tutakuwa tunawasiliana.
Labda kwa kauli yako moja wangekusikia kwa unavyotoa ushauri labda.
Ushauri kwanza nishautoa kabla hata sijarudia tena.
Ndio.
Wafanye kazi ambazo zinateka engo mbili. Si ushauri utosha huu.
Ndio.
Kwa hiyo akisikia hii interview ama haya mahojiano tayari atajua kumbe jamaa ana mapigo kama haya afu anatumia hizi njia. Moja kati ya ushauri ambao nimewafikishia.
Okay, hamna shida. Tunashukuru kwa kupata nafasi ya kuongea na wewe. Bana, hii ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Leo tulikuwa tuko na star huyo hapa wa comedian hapa nyumbani kwetu Kaluta. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufollow kwenye kurasa zote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Here we go. Boom.
Bora hata wewe kidogo kuniambia neno la
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.